Kama vile nimesema hapo awali, kuna watu wametupatia lectures, wanatuambia ya kwamba eti tusishike wale ambao walivunja mali, walipiga police station, na wale ambao walichoma kotini, na wale waliumiza polisi na kuumiza wananchi, na wale wakora wenye waliiba bunduki. Tumeambiwa sasa ati kwa sababu ni cousins tusiwashike. Eh? Ati tunaambiwa ya kwamba kwa sababu wanatoka sehemu fulani tusiwashike. Wacha niwaambie kama Wakenya, we cannot have a double speak. Hatuwezi waambiwa kwamba mali imeharibiwa, kwa nini serikali haichungi? Alafu tukishika wakora, watu wanakimbia, wanasema kama kabila yetu tuchange pesa tutoe hao watu kutoka korokoroni, tuhakikishe wasifungwe. Na at the same time you are saying you want to protect the people. You cannot have your cake and eat it. Nataka niseme sisi kama Wizara ya Interior tukifanya kazi na idara mbalimbali ikiwa na ile ya polisi, tutahakikisha kwamba wakora wote ambao walipora mali ya umma, ambao walivamia police station, ambao walivamia kotini na kuchoma, ambao waliiba bunduki, tutahakikisha kwamba wameshikwa na kushtakiwa na kuhakikisha kwamba wamefungwa kwa ile makosa wamefanya wenyewe. Tuko pamoja wananchi? Nia yetu ni kusema kwamba tukishirikiana na judiciary tutamaliza hii uhasama. Tusipofanya hivyo, nchi yetu itatawaliwa na wakora. Na mtu asikuje kutudanganya hapa. Anatuambia ati ilikuwa ni Gen Z. Ati Gen Z ndio walifanya maandamano, wakachoma police station. Ati Gen Z ndio walichoma kotini. Kama ni Gen Z, kwa nini Gen Z ya Tana River hawakuchoma kotini? Kwa nini ya Tana River hawakuenda kwa maandamano? Kwa nini kama ni Gen Z, kwa nini Coast mzima, Northeastern na sehemu zingine hawakufanya hivyo? We know very well that the people were invading police stations. We know so well that those who invaded courts, police station, stole guns, burned police station, burned the courts, burned the administrative units, burned government vehicles. We know they were organized by lords of violence and people who are opponents of democracy, in the hope that they can change government or they can blackmail the government to give in to criminals. I have bad news for them. It is not going to be business as usual. All the criminals that were involved, we will take firm position under the law and make sure that they are presented before the court. I have confidence that the judiciary, if they are serious, are going to help us to sort out this problem once and for all. I want to urge our courts to take a firm stand against the arson, against the terrorism, against all acts of violence, vandalism, robbery, stealing, so that our country can become a country known as a country of rule of law. I want to ask the Chief Justice and the judges to take a very firm stand to make sure that we are protecting our country and we are protecting our democracy. From where I stand as Kipchumba, mnanijua sana. Si mnanijua? Mimi sio mtu ya kutishwa. Ati mtu huko anaenda kuleta mambo ya ukabila. Ati kabila ya Kipchumba ni hii, sijui mtu anatoka wapi. Hapana. I am a Kenyan first. We are all Kenyans first. And as a Kenyan, I will take a firm stand to protect the citizens of this republic, their property and their life without fear or any intimidation. So help me God. Asanteni sana na Mungu awabariki.